Kinachosubiriwa na uongozi wa Yanga, Kafu watawajibu nini Yanga mara baada ya Yanga kulalamika kwamba wamedhulumiwa goli la AZIZI KI kwenye mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi ambao umemalizika kwa Yanga kuondoshwa katika hatua hiyo ya robo fainali kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Wao walimshutumu mwamuzi kwamba amewadhulumu goli la AZIZI KI, lakini cha kushangaza mwamuzi huyo huyo ambaye anashutumiwa na Yanga amepata shavu bana, ameula. Refa aliyekataa bao la AZIZI KI aula FIFA. Shirikisho la soka la kimataifa FIFA limemteua mwamuzi Beida Dahane aliyechezesha mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi kuchezesha michezo ya soka ya mashindano ya Olimpiki itayofanyika Ufaransa kuanzia Julai 26 hadi Agasti 11 mwaka huu. Dahane miaka 32 ambaye alisimamia mchezo huo uliohusisha Yanga ikiondolewa kwenye hatua robo fainali kwa penalti 3-2 ni miongoni mwa waamuzi 12 kutoka Afrika ambao wamepata fursa hiyo, huku kiujumla wakiteuliwa marefa 89 kutoka nchi tofauti tofauti duniani. Katika michezo huo uliopangwa Aprili 5, 2024, Dahane alizua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kukataa bao la kiungo Yanga Stephane AZIZI KI ambaye kwa mujibu wa baadhi ya picha za video mnato mpira ulivuka wote mstari wa goli, ingawa mwamuzi alikataa pamoja na teknolojia ya VAR, na mwamuzi amezua gumzo katika mitandao ya kijamii na Yanga wakaandika barua. Mara baada ya mchezo ule kutamatika, Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa michezo alisema amewashauri viongozi wa Yanga kuandika barua walalamikie CAF, japokuwa haitabadilisha kitu chochote. Yanga ameshaondolewa katika hatua hiyo ya robo fainali, na Yanga wamefanya hivyo kwa kuandika barua wakimlalamikia refa wa mchezo, lakini pia mashabiki wengine walienda mbali wakimlalamikia rais wa CAF kwa sababu yeye timu yake ni Mamelodi, ni mmiliki wa Mamelodi. Refa pamoja na mmiliki wa Mamelodi ambao ni rais wa CAF wamekuwa wakishutumiwa katika hili la AZIZI KI, goli lake kukataliwa na teknolojia VAR pamoja na mwamuzi. Na mwamuzi huyo huyo ambaye amekataa goli la Yanga ameula bana, amepata shavu. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.